Yes, bana tuko na Dogo Janja.
Yeah.
Japo ni jina la mtu mwanzo kabisa kabla ya Janjaro, unajua tulikuwa tunawaita wewe Dogo Janja njoo hapa.
Janjaro. Yeah, yeah.
Nakumbuka kwa nyumbani A-Town Arusha tulikuwa tunaitoga manyoka kipindi tuko watoto. Nyoka hem njoo hapa, nenda pale dukani kaniletee nini nini, unajua zile, yeah.
Yeah.
Lakini kwa mikoa ya pwani pwani ilikuwa ni Dogo Janja, na Dogo Janja alipata nafasi siku moja kudondoka da, akaona mbona kama Dogo Janja liko hit hivi, akaondoka nalo kinyamwezi sana bana.
Yeah. Yeah.
Karibu sana, mambo shwari?
Poa sana. Shwari.
Marahaba, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elvin, Elvin Ndaki.
Elvin. Okay.
Alvin Ndaki, karibu sana kwenye Megamix.
Asante sana.
Hivi kabla umeshawahi kuota kuja kukaa nyuma ya mic, labda wakati uko darasa la tatu la nne huko, unasema hapa naweza kukaa kwenye mic nikafanya nikaongea nikazungumza kitu na nini?
Kukaa kwenye mic nishazoea, maana hata shuleni tunakuwaga na talent day.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mi mara nyingi najitoleaga kuimba shuleni, kwa hiyo mic nishai kuizoea.
Tangu uko darasa la chini kabisa.
Eh,
Ah, okay. Big time. Karibu sana kwenye show kubwa ya burudani duniani, sawa?
asante.
Yeah. Na ngoma zako zimetufikia. Of course kilichotushtusha ni umri wako na kitu ambacho unakifanya, au vipi eh? Yeah. Hilo Alvin Ndaki ndo unalitumia pia kwenye sanaa.
Lakini my nickname ni Bundi wa Kijani, Green Owl.
Ah, okay.
Unaweza kunipata
Ile AKA also au vipi?
Yeah.
unaweza pia kunipata YouTube na music platform zote.
Okay. Baridi sana. Ulijuaje kama unaweza kuwa msanii mzuri na ukahudumia ngoma za masikio yetu?
Mimi nianza tu nikiwa mdogo. Yaani kuna siku nilikaa chini nikaanza kuimba, yaani nilipokuwa la pili kulikuwa na zile nyimbo za Twinkle Twinkle. Kwa hiyo nakaa pale naimba Twinkle Twinkle Little Star. Kwa hiyo sauti yangu naipima, mbona kama naimba vizuri sana. Ndio hivyo nikaanza kujizoesha hadi sasa hivi na kipaji kikubwa hiki cha kuimba. Kwa hiyo nakipenda sana.
Okay. Okay. Kwa kifupi ni hamna kilichokuvuta. Yaani wewe ulianza mwenyewe. Hamna mtu kitu ambacho kilikuvuta.
Pia kuna watu ambao walinivuta kwenye muziki.
Okay.
Kwa mfano wasanii fulani kama vile Justin Bieber, Michael Jackson, Celine Dion, Backstreet Boys na Westlife.
Okay. Okay. Backstreet, okay.
Yeah.
Sawa, ambao ulikuwa unamsikia nani akiwasikiliza sana, kwa sababu naamini kipindi hicho lazima kuna mtu ambaye alikuwa anasikiliza. Yaani anasikiliza hizo track. Ulikuwa unazisikia nani akizisikiliza? Ama ni wewe mwenyewe pia katika uchakarikaji wako?
Mimi hapa nasikilizaga, hata baba saa zingine anasikilizaga zile nyimbo, kwa hiyo anasema bwana hii nyimbo baba leo weka ni nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, nanunua headphone yangu, nafanya mchakato, nachukua memory card yangu, naenda huko labda dukani, waingize nyimbo hii hii.
Okay.
Kwa mfano Westlife wanaingizia, naenda kusikiliza na mimi.
Okay.
Yeah.
Hapo upo darasa la ngapi?
Kwa sasa nishamaliza la saba,
Yaani wakati huo mchakato unafanyika ulikuwa darasa la ngapi?
kama sio la tano. La tano ndo nilianza kuweka nyimbo kwenye memory card.
Okay.
Naanza kusikiliza kwenye headphones zangu hadi sasa.
Okay, na hiyo ilikuwa umeanza kimya kimya bila mtu kujua kwa nyumbani.
Ndio.
Walipojua na walijuaje?
Walijua kuna siku fulani hivi nilikuwa na diary yangu kidogo tu, kadogo fulani hivi, nilikuwa naandika mistari ya kuimba.
Okay.
Kuna siku baba aliingia kule ndani akakuta kile kitabu. Akaangalia kwenye kile notebook akakuta mistari nimeandika pale ya kuimba, na pia alikuta orodha ya nyimbo ambazo nazipenda mimi. Kwa hiyo akasema, huyu mtoto mbona anapenda nyimbo sana. Akasema, akaniita, akaniambia ukitaka kipaji chako kikue zaidi, fanya vizuri kwenye masomo.
Okay.
Na kweli nilifaulu nikawa watatu. Baba akasema kwa kuwa umekuwa watatu, tutoke sehemu. Mimi sikujua tunaenda wapi.
Okay.
Hiyo siku tukaenda, tukatoka, tukafika kuna mahali fulani hivi pamekaa kama studio. Na ni kweli ni studio.
Okay.
Tukafika pale siku hiyo hiyo ya kwanza, tukafika pale nikaanza kutunga mimi mwenyewe mistari, naimba pale. Ilikuwa nyimbo ya shule inaitwa Bye Bye. Nikaanza kuimba, nikaimba, hatimaye imetoka.
Okay.
Yeah.
Na hiyo track ukaitumia shule ama ilikuwa umefanya tu?
Niliimba afu nikaitoa, si, nilikuwa nakaribia kumaliza darasa la 7, kwa hiyo siku ya graduation nikaimba.
Okay.
Siku ya mahafali.
Okay. Bab kubwa ebana Alvin kwenye Mega Mix Show ya Abood FM. Miaka ya nyuma yu unakumbuka ilikuwa ni ngumu sana kuona mzazi ana support kwa asilimia hii ambayo tunaiona sasa hivi, kipaji kama hiki au vipi?
Yeah. Kabisa.
Ukizingatia ni mdogo, ndio kwanza darasa la 7, sasa hivi ndio tumeanza yale masomo ya awali kabla ya form 1, si ndio?
Yeah.
Pre form 1.
Yeah, perform.
Okay, kwa hiyo bado ni mdogo sana. Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 13.
Okay, miaka 13. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni lazima uchezee fimbo.
Yeah, the funny story ni kwamba amefika namuuliza huko darasa ngapi, akaniambia
Sio darasa.
Nipo pre-form 1 yeah.
Noma sana. Mimi nimesikia ngoma zako zote, lakini ngoma ya uchaguzi kiukweli imenishtua. Nilishtuka mara ya kwanza, lakini ya uchaguzi imenishtua sana kwa sababu ya namna idea yenyewe ilivyo. Hata mimi mwenyewe nisiwe mwongo, sikuwahi kuwaza kabla. Hata kama ningekuwa msanii, nisingewaza hicho.
Yeah.
Na kwa sababu wapo wasanii wengi sana hawajafanya kitu ambacho umefanya. Kwenye masuala ya uchaguzi unaelewa nini? Ukisikia uchaguzi wewe unaelewa nini?
Uchaguzi kama hii uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi najua uchaguzi ni kitendo cha kumchagua kiongozi anayefaa kwenye mtaa au wilaya.
Okay.
Yeah.
Na unajua kuna umuhimu wale ambao wana haki ya kupiga kura wakimchagua kiongozi anayefaa.
Yeah, kuna umuhimu.
Kama umuhimu namba viwili tu nitajie vitu muhimu.
Umuhimu wa kuchagua kiongozi mzuri inaimarisha ulinzi kwa mfano umechagua kiongozi mwenye hekima, inaimarisha ulinzi kwenye mtaa au wilaya wako.
Okay.
Na pia ukichagua kiongozi bora ina faida kwenye, kwa mfano kutoa huduma bora kwa watoto na pia huimarisha ulinzi na usalama kwa watoto.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Bana, safi sana. Ngoma imetufikia. Kwenye ile ngoma ya uchaguzi ulikuwa unataka sisi wazazi tuelewe nini? Maana wazazi ndo sisi hapa na wengine wanakusikiliza.
Mimi nataka Watanzania wote waliofikisha umri wa miaka 18 kwenda juu.
Unataka yani, sio unaomba.
Nataka ndio kwa sababu ya usalama wa mimi na watoto wenzangu.
Yes. Babu kubwa. Yeah.
Nataka mchague viongozi bora kwenye mtaa, wilaya wako, kwa sababu sisi watoto wenu tunahitaji huduma bora, tunahitaji ulinzi kutoka kwenu, na tunahitaji pia kupata elimu kama nyinyi mlivyopata.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, na hata wale wazazi ambao hawajapata elimu ni lazima wahakikishe wanachagua kiongozi bora ili watoto wanaokuja wapate elimu, wasiwe kama wao, si ndio eh?
Yeah. Waweze kupata elimu. Ndio.
Yeah, uliandika mwenyewe hii track?
Mistari ndio niandika mwenyewe. Ila ndio hivyo tu.
Ndio hivyo nini sasa? Ndio hivyo tu what?
Yaani mistari niandika mimi mwenyewe, melody niitunga mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Ndio studio tulipofika melody ikawa mpya, kwa hiyo mistari ile ile niliyotengeneza mimi.
Okay. Na unaandika ukiwa peke yako?
Naandika nikiwa peke yangu, lakini baba huwaga anasaidia mistari.
Baba.
Ila lakini kuna mistari ambayo mimi nachanganya. Inabidi pia uzingatie vina.
Okay, okay.
Yeah.
Okay. Na hapo unafanya hivi, haujawahi kusomea au kupata elimu yoyote kuhusiana na muziki. Ni wewe kusikiliza tu na kufanya, si ndio? Yeah, umeshawahi kuongea na baba kuhusiana na namna ambavyo anaweza akakuendeleza ukaujua vizuri muziki?
Baba yeye ananihimiza sana, unachokipenda kipambanie.
Yeah, lakini sasa inatakiwa ukijue.
Nikijue pia.
Yeah, umeshawahi kumwambia kwamba yo daddy, kuna 1 2 3 natakiwa nikijue vizuri kwa maana ya kuingia darasani na nini?
Nishawahi.
Umeshawahi? Akasemaje?
Ananiambia tu nijitahidi.
Ujitahidi kufanya. Yeah, ila ahadi ya kupeleka shule usomee mziki ipo baada ya kumaliza masomo yako.
Nijitahidi. Ndio. Na ninavyozidi kufanya vizuri kwenye masomo yangu, ninavyozidi kuelimika kwenye kipaji changu. Lakini baba ananiahidi fanya vizuri fanya vizuri shuleni na mimi niimarishe kipaji chako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huku kipaji ni muda kidogo wa kipaji na muda kidogo shule.
Okay.
Lakini sasa ukifika mwambie baba, mziki pia unatakiwa uende shule uujue, sawa? Yeah, kwa hiyo ufanye vizuri kwenye masomo. Ukifika kwenye level ambayo unaona sasa hapa naweza kupata elimu ya mziki na elimu hii vyote vikaenda, mwambie baba akupeleke shule pia usome mziki, sawa?
Sawa.
Yeah. Alvin Daki kama ambavyo amesema, unaweza ukaipata track kwenye ngoma zake ukazipata kwenye YouTube channel yake ambayo tayari ameshapandisha track zote. Yeah, bana Green O au vipi bana eh?
Yeah.
Yeah, kwa ngoma ambazo tuko nazo hapa, track gani unatamani tuisikie kwa sababu time yetu imekata? Tumeshasikia uchaguzi, kati ya zile mbili ambayo pia unaweza ukatupa burudani. Unajua watoto kama hivi, wapo watoto wenzio ambao walianzia hapa, yani hapa ambapo upo, baada ya miezi kadhaa vitu vikaitika, ikawa kwenye show kumuita mtoto unahitaji kulipia milioni kama 10, 15.
Yeah.
Understand? Yeah, kwa hiyo tunataka tupate ka show chako mapema ili hata ukienda kupiga show kusema ah, basi Megamix tulishaanzaga zamani sana.
Sawa, kwa nyimbo ambayo nimeimba mimi labda ya wazazi, Asante.
Ah, okay, asante.
Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni kwa ajili ya wazazi wote na time yetu ikiwa imekata. Sasa itabidi uweke hii hapa ili uwe unajisikia vitu vikae sawa. Asante. Hii hapa Onyo Radio. Hii sasa tunaimba nayo au vipi bana eh?
Green O. Baba na mama mimi nawapenda, ndo maana nipo mbele yenu nawaimbia. Asante wazazi bora. Wimbo huu ni zawadi pendwa, nyinyi ni mfano mzuri wa kuigwa. Asante baba na mama. I love you, I love you, I love you, baba na mama. I love you, I love you, I love you, baba na mama. Baba nguvu yetu na mlinzi wa familia. Asante wazazi bora. Mama moyo wa upendo na faraja yetu familia. Asante baba na mama. I love you, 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 baba na mama. I love you, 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 baba na mama.
Jamani, tusimchoshe mtoto au vipi bana eh? Asante sana. Najua leo una shughuli unafanya, si ndio? Eh? Uko busy sana au vipi eh?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kila laheri kwenye hicho ambacho mnafanya ama nini?
Asante.
Yeah, na asante sana kwa muda. Labda kama baba una chochote cha kumaliza, baba hana. Wewe kuna kitu ambacho unatamani kuwaambia Watanzania saa hii?
Mimi napenda
Wakubwa zako sana sana.
Wakubwa, napenda kuambia wakubwa zangu kwamba kwa mfano wao wenyewe wana vipaji, wasivifiche vipaji vyao.
Wakubwa.
Na pia kama watoto zao wana vipaji, wasivifiche vipaji vya watoto zao, maana zinaweza kuwafikisha mbali.
Okay.
Yeah.
Babu kubwa, asante sana.
Asante.
Aya, e bana ni Megamix yo. Tumeenjoy fresh na tumesikia madini na ujumbe mzuri sana kutoka kwa mtoto hapa ambaye ameingia kwenye muziki rasmi na tunaenjoy kiukweli na ametupa ujumbe mzuri sana. Imekuwa bab kubwa. Hii hapa ni Megamix, mimi naitwa Abekidunda, yuko hapa Yusta Hala, lakini pia DJ Juice mpaka time ya saa 10 kamili za jioni tukienjoy na zote kali za kibabe sana mjengoni.
FM.